Mtazame kule. Eti na wewe unashangilia. Unachoshangilia pale ni nini? Nimekwambia ile shughuli inatakiwa iwe uwanjani kwangu hapa, umenielewa? Tena zimebaki siku hizi mbili kama ulikuwa hujui. Nataka ile shughuli ikae hapa nyumbani kwangu, uwanjani kwangu. Yaani mimi nakwambia wewe unaondoka hapa nyumbani kwangu hapa. Nimekwambia ondoka nyumbani kwangu kama unielewi. Siwezi kukaa na mtoto ambaye ana kiburi mimi. Tena toka nyumbani. Fungasha kila kitu kilicho chako, toka. Hivi ndio ninavyokuambia hivi.
Nashukuru sana mpenzi wangu kwa ulichonifanyia usiku wa leo. Kiukweli najihisi mwenye bahati. Nashangaa kwa nini hata sikukujua mwanzo. Laiti ningekujua mwanzo, nahisi mpaka sasa hivi tungekuwa tumefika mbali sana.
Unanipenda vipi wakati unatoka na Hadija?
Kweli. Lakini kutokana na wazazi wake wamefanya kuto mimi kuwa na Hadija. Sasa hivi uko peke yako mpenzi wangu.
Lakini utanioa.
Huu ni mpango wangu. Siwezi kuacha mtoto mzuri kama wewe.
Maisha yataki haraka,
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
ukiwa na tamaa mwisho wake aibu, aibu.
Kabisa.
Mdogo wangu Lavu, katika siku ulionifurahisha ni leo. Ningekuwa mwanamke wa ajabu sana eti umwachie mwanaume Hadija na we upo. Ukipata fursa tumia.
Hata mimi dada nimefurahi sana. Na siku mbili hizi amesema anaweza akaja hapa nyumbani.
Wow. Sasa itakuwaje na kesho kule sherehe?
Hata usijali. Hata kule akienda na hapa lazima aje. Kwa maana hata hivyo babake Hadija hataki Hadija aolewe na yule.
Aha. Hayo ndio maneno. Nimefurahi sana.
Mke wangu, unajua toka mwanzo wa maongezi yenu nawasikiliza sana. Nimewasikiliza mwanzo hadi mwisho. Naona kabisa unataka ulete aibu kwenye familia.
Aibu? Aibu ipi unayoizungumzia? Kati ya aibu hii unayoisema wewe na aibu Lavu angezalia hapa nyumbani. Mme wangu, unanichokoza. Umeanza maneno yako. Tutakorofishana mimi na wewe. Sawa? Tutakorofishana. Lavu lazima aolewe, utake usitake.
Haya, ngoja tuone.
Maisha yataki haraka, ukiwa na tamaa mwisho wake aibu, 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 aibu.
Wanaume wengine bwana.
Yeah. Oh. Mm-hmm. Nikajiona mjanja, kumbe si kitu. Aibu, aibu.
Hivi rafiki yangu Hadija, umefikiria kweli kuolewa na mtu usiyomfahamu?
Nikajiona
Kivipi?
Yaani unaolewa na mtu usiyomfahamu unamwacha Pati kweli?
Unajua wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Hivi humtamani Haris anavyokuwa anaenda daa huku, akirudi anarudi amependeza. Unakuwa humtamani?
Hata kama, lakini ujue umetoka mbali sana na Pati.
Haijalishi, nimeshafanya maamuzi.
Sawa, lakini usije ukaenda huko mwisho wa siku ukapata tu aibu shoga yangu.
Aibu gani? Kati ya kuolewa na huyu kijana kutoka Dar es Salaam na kuolewa na Patrick, ipi itakuwa ni aibu hapo? Wewe huoni kama itapendeza zaidi nikiolewa na mwanaume nitaenda daa, mwenyewe unaweza ukaja nikakupokea.
Nikakuletea zawadi.
Unataka niolewe na Pacho?
Si mwenyewe mfupi vile. Sawa bwana. Mimi ngoja nikuache. Nisije nikakutwa hapa na harusi yenyewe ikaahirishwa.
Sawa, nenda.
Tutaonana siku nyingine. Bye.
Sawa, haina shida, bye.
Poa.
Maisha yataki haraka, ukiwa na tamaa mwisho wake aibu, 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 aibu. Yeah. Oh. Mm. Nikajiona mjanja, kumbe si kitu. Aibu, aibu.
Shoga yangu, kidogo tu nisahau. Sasa sikiliza. Sasa kwa taarifa yako, dadangu na shemeji wanakuja kesho. Wale ndio wenye shughuli wenyewe wale. Si unawajua wale? Sasa kesho mapema kutoka Dar es Salaam wanakuja hapa. Sasa shughuli hiyo itakuwa pambe. Sikiliza, yani wanakuja na mazawadi kibao na nimeshapata taarifa kuanzia huko huko. Kesho mapema tu. Sasa wale ndio wenye shughuli. Na hivyo wanakuja na gari yao. Moja kwa moja tunasepa.
Asante sana rafiki yangu. Ndio maana siku zote napenda kuwa na wewe. Kiukweli harusi yangu imekuwa ni yenye bahati sana. Lakini si tunaondoka wote?
Sasa tunakuacheje? Yaani sikiliza, wale wanapokuja tena wanakuja na usafiri wao uzuri mmoja. Sasa wale wakishakuja tu tunaondoka pamoja. Yaani baada ya shughuli tu Dar es Salaam moja kwa moja. Sasa haya mengine niachie mimi, ndo mama shughuli. Upo?
Ni muda mrefu sana nilikuwa natamani kwenda Dar, hatimaye ndoto yangu imekuwa.
Maisha yataki haraka, ukiwa na tamaa mwisho wake aibu, aibu.
Mchezo vipi? Ah, Mungu.
Mpe mbili hapo, fanya mpango, mpe mbili hapo.
Yaani kule amekupa mke, ushangaa umeolewa mwenyewe.
Ehe, vipi wajai?
Swali inakuwaje?
Nani kafa hapo?
Hakuna mtu akufa huyu dogo ajui.
Wacha kumuonea mgeni huyo. Unaonea wageni.
Super huyu.
Mkuu ametaitiwa hapa, ametaitika, kashikika, amepwentika.
Ah, sawa, utasema yote. Utasema yote.
Haya blaza, hamna noma bwana.
Vipi mzigo? Umeuonaje?
Mwanangu unapika. Yaani wewe ni hatari kabisa yani.
Ni kweli watu wengi hapa kijijini wamekuwa wakinisifia kabisa juu ya taaluma yangu hii ya upikaji wa kahawa. Watu wengi wamekuwa wakisema unapika kahawa vizuri, unapika kahawa vizuri. Changamoto sasa inakuja kwenye sehemu moja tu. Nionje, wanaondoka. Nionje, wanaondoka. Birika linakata, hamna ki. Lakini toka ujio wako wewe, hizi siku mbili tatu hizi, kiukweli nimepata mafanikio. Angalau ka faida napata ka kununua dagaa. Sasa nilikuwa najiuliza huyu kijana ni wa wapi? Anaishi kwa nani? Katokea wapi? Kwani wewe ni nani na umetokea wapi?
Mimi nimetokea Dar es Salaam. Nimekuja katika hichi kijiji chenu. Nimefikia hapo kuna sehemu wanapita Chunya Guest.
Hapa Chunya Guest hapa?
Yeah.
Ukikata kona tu barabara guest unafuata pale?
Hapo hapo.
Napafahamu. Napafahamu. Hilo limeisha.
Lishajona mimjanja sana, wanatamaa nikajaa.
Maisha yataki haraka, kiwa na tamaa, mwisho wake aibu, aibu, aibu.
Sasa hizi.
Salama, karibu.
Asante Madia. Naomba ufunguo.
Lishajona mi mjanja sana, wana tamaa, nikajaa. Maisha yataki haraka, kiwa na tamaa, mwisho wake aibu, aibu, aibu.
Wow, hili chimbo umelijuaje?
Baby, kwa unataka kuniambia kuishi kwako Chunya kote mpalo wa hoteli upajui?
Ah, mimi sija kufika, nisikiaga tu.
Ndo hapa sasa.
Classic, vitu safi kabisa. Unacheki mida ujue leo nitakufaidi sana ujue. Yaani sina muda wa kupoteza ujue.
Limeisha. Mimi nakuelewa, lakini binafsi jamii ingenielewa vibaya sana kuona wewe rafiki yangu bado unaishi wapi? Unaishi guest. Nzengo yote hii mimi ingeniona mnazo kabisa. Kwa nini uendelee kukaa guest? Okay, sio kesi. Kikubwa kabisa wewe kilichokuleta hapa kijijini ni nini?
Lengo la mimi kuja hapa kwenye hichi kijiji ni kuja kuwachukua watu kuwapeleka katika kampuni ya baba yangu. Nahitaji watu takriban 30.
Yaani nyinyi mna kampuni.
Baba yangu ana kampuni.
Ana kampuni na wanataka watu 30.
Yeah. Yeah.
30. 1, 2, 3 mpaka 30. Watoke kwenye hiki kijiji.
Sasa hao wachache siku nahitaji, yani babangu, kampuni ya babangu ilikuwa inahitaji watu 200.
Yaani kutoka 30 mpaka 200.
Yeah.
Mnaenda kufanya kazi gani nao hao watu 200? Jamani.
Lwende, babangu mimi ana kiwanda cha kusindika mahindi na kusaga unga. Kwa hiyo tuna kiwanda kikubwa tu pale Dar es Salaam. Kwa hiyo kitu ambacho kinaleta huku kwa ajili ya hao watu ni waende wakafanye kazi katika kampuni ya baba. Kwa hiyo ndio maana kilichonifanya mimi nikaja huku.
Kwa hiyo kwa mantikio hao watu inabidi niwatafute mimi.
Sasa atatafuta mimi maana nimekaa hapa yani takriban wiki 2 hakuna chochote nilichokipata. Naona tu bora nirudi.
Aise, nashukuru sana mzee wangu. Nashukuru sana. Na kuhakikishia hao watu 30 mpaka idadi itakapokuwa inazidi nitawapata.
Kwa hiyo nataka kuniambia yani sasa hawa watu nawapataje?
Yaani kuanzia leo hii tutoke hapa twende Chokaa. Huwa kuna kigenge pale cha vijana wanajikusanya pale. Tuchukue wachache au tusaini kabisa kwamba kama ni 10 au 7 tulala nao. Kesho asubuhi Chokaa tunapitia tu hiyo njia, tukishuka bondeni tumefika.
Kwa hiyo chokani wapi? Ni huku.
Hata sio mbali.
Huku eh?
Sio mbali, ni hapo tu bondeni ukishuka tayari.
Basi twenzetu.
Nakwambia niamini mimi, kijiji chote hiki mimi nafahamika. Iwe udalali wa majumba, oh nini, watafikaga watu wananipa mimi na wanafanikiwa.
Nashukuru sana ndugu yangu. Asante kwa yote ambayo unanifanyia.
Usijali.
Mimi sijawahi kupata mtu kama wewe katika hichi kijiji kwa sababu nilikuwa najiona kama mpweke.
Ni kweli kabisa, lakini nihakikishie kwamba umeanguka kwenye mikono iliyo salama.
Asante sana ndugu yangu, nakushukuru.
Wana tamaa, nikajaa. Maisha.
Unajua unavyotaka ustaa, usanii, unataka usiwe na mizunguko mingi. Uwe mtu wa kutulia. Ukiwa unaonekana sana kila wakati inakuwa haipendezi. Kitu kingine mimi nataka unafanya show za mikoani.
Yeah.
Unaenda mikoani, unazunguka mikoani, hasa Dar es Salaam.
Unafanya show zako. Unajua mimi nataka nikubrand. Nataka uonekane star duniani, sio Afrika tu. Kwa hiyo please, naomba balance mizunguko yako. Mimi nakuamini.
Anaelewa. Tena nakuelewa sana. Siwezi kukuangusha kwa sababu ni watu wachache sana ambao wana moyo kama wa kwako. Nishakutana na watu wengi sana ambao walijaribu kuonesha kama kunisaidia, lakini hatujafika sehemu yoyote. Ila wewe ni mtu wa pekee, yani kama vile malaika ameshuka na kutaka kunionyesha njia. Kwa hiyo mimi siwezi kukuangusha, siwezi kukuangusha kabisa.
Hello baby.
Halo baby, mambo?
Oh.
Uko wapi?
Niko somewhere. Niambie.
Oh, nilikuwa nakuhitaji.
Sawa, si unajua mikate yangu. Kwa hiyo nyoka basi direct.
Ndio nitakupa milioni 2.
Ah, ushaanza mieyusho. Wewe unajua mambo yangu. Mimi bila milioni 3 hapa sichomoki.
Okay, fanya 2,500,000. Okay, sasa hivi.
Mbona mizunguko kibao rafiki yangu? Bila milioni 3 mimi sichomoki, elewa basi.
Aibu, aibu.
Basi. Okay, nakupa milioni 3. Fanya hivi.
Hapo sawa. Nakuja baby sasa hivi.
Okay, nakusubiri.
Hey, unaenda wapi sasa?
Sikia. Hela zote nazokupa wewe, ndio nafanya kazi hiyo hiyo. Unataka nitoe wapi hela? Nalipa rent. Unakufanya unapendeza. Unakula. Unaenda studio kwa pesa yangu. Nataka utulie mimi nifanye kazi. Umenielewa?
Sasa kazi gani unaofanya kila siku hii? Kazi gani? Kazi gani? Unakuja unaniacha mimi huko peke yangu. Mimi nakaa. Alice, umedhamiria kabisa kuondoka, unaniacha sio?
Utakula. Mapenzi yangu hapa basi nikose na kabisa. Utakula mchana, sawa? Nitakupigia baby. Nakupenda.
Nishajona ni mjanja sana. Lishajona mi mjanja sana, wana tamaa nikajaa, maisha yataki haraka, wana tamaa, mwisho wake aibu, aibu, aibu.
Maisha yataki haraka, ukiwa na tamaa mwisho wake aibu, aibu, aibu.